Na katibu uenezi Nape Nnauye, kwanza mchakato ulipofikia tu hapa yenyewe unazungumziaje?
Tunashukuru kwamba mambo yamekwenda vizuri, kwamba tumekuwa na vikao vimekuwa ni virefu kidogo, lakini vyenye mafanikio kwa sababu tumemaliza salama, na kama nilivyosema tumemaliza kamati kuu jana usiku, na kamati kuu imetoka imepeleka kwenye halmashauri kuu majina matano kama nilivyoyataja kwamba kamati kuu imependekeza Dr. Asha Rose Migiro, imependekeza Amina Salum Ali, imependekeza January Makamba, imependekeza Bernard Membe na John Magufuli kwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya kupigiwa kura kupata majina matatu ambayo yatapelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kupata mgombea mmoja.
Okay. Sasa hivi watu wanatazama kwenye digital sasa hivi. Kuna taarifa zilienea kwamba kuna mpasuko umetokea baada ya majina yale ya matano kutangazwa na kwamba kuna wengine hawajaridhishwa.
Kwanza niseme kwamba vikao kama vikao sio rahisi kuwaza jambo moja. Kwa vyovyote vile kutakuwa na mjadala, kulikuwa na wagombea 38. Kwa hiyo mjadala ni kitu cha kawaida. Kukitokea mjadala sio ishara ya kupasuka. Lakini ni kweli kwamba inawezekana kabisa katika kikao wakatokea watu ambao hawakuridhika, na kama watu hawakuridhika ziko taratibu za kufuata, na ziko wazi, na chama hichi kina demokrasia yake na kina taratibu zake, zikifuatwa basi mambo yatakwenda vizuri tu. Mimi naamini mpasuko haupo kama unavyozungumzwa.
Okay. Na kwa ambaye anatazama online sasa hivi nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, kuna kitu gani kingine kikubwa ambacho kinafanyika hii leo?
Hii leo baada ya halmashauri kuu ikimalizika, tutakuwa na mkutano mkuu ambao kwa kweli ndio utakaomtoa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu itamtoa mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM kutoka Zanzibar.
Okay.
Na halmashauri kuu itatoa majina matatu. Halafu tutakwenda mkutano mkuu. Kwa hiyo mkutano mkuu pale tutakuwa na swala la kupiga kura kwa ajili ya kupata mgombea mmoja, lakini pia kuna swala kubwa la muhimu la ilani ya uchaguzi, kile ambacho tutakwenda kukinadi kwa Watanzania ili watuamini, watupigie kura. Hichi ndicho pia kitakachofanyika.
Okay, kwa hiyo yote hayo yanafanyika leo.
Yote yanategemewa kufanyika leo.
Na huyu mmoja pia anaweza akatangazwa leo.
Huyo mmoja kwa ratiba anatakiwa atangazwe leo.
Okay. Sawa sawa. Una chochote cha kumalizia labda?
Nachoomba tu Watanzania na wana CCM tuendelee kushikamana. CCM hii ndio muhimili wa umoja, mshikamano wa nchi yetu. Tutulie, chama chetu kina demokrasia, chama chetu kitayamaliza mambo haya. Shughuli zilizopangwa leo zitakwisha kwa amani. Tunaamini waendelee kutuombea tumalize shughuli hii vizuri kwa amani na utulivu.
Nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.